Kama hivyo ambavyo nimeiandika, na sio tu watu mashuhuri, hata watu ambao tunakuwa nao mitaani na nini, kila mtu ana sehemu ambapo yeye anaabudu. Hata kama kuna mtu anajiona yeye haamini, kuna sehemu ambapo yeye ana worship. Kwa hiyo na sometimes sio zile ambazo wote unakuta tunaabudu. Yani wewe unaweza ukawa kuna Mungu ambaye unamwabudu, mimi kuna Mungu ninayemwabudu. Kuna watu sometimes unasikia wanasema hivyo. So kupitia mziki, kitu ambacho mziki ni kitu fulani spiritual sana, ni kitu ambacho unakisikia kila sehemu. Ukienda kanisani utasikia, ukienda wapi utasikia, ukienda club utasikia. Ni ya aina tofauti tu. Utasikia watu hata sometime kama kuna movies au nini umeangalia watu wanatolewa mapepo au mtu anaita majini, wanatumia music, wanapiga vingoma, wanafanya nini, ni music ile.
Ndio.
Tunaona kwa waganga ni music.
Ndio.
Ni kitu ambacho kiko very spiritual. Kwa hiyo unavokuwa unaimba, kuna namna unakuwa connected na hivyo vitu. So njia nzuri ya wewe kuwa salama ni kuweka mahusiano yako na Mungu wako vizuri. Kuna alert tu ambayo inakuja, kuna namna ambavyo wewe huwa unasikia ukiona kabisa kuna hatari inaenda kuja. Sometimes kuna machale kama wote tunaita kwa Kiswahili, machale, kama instinct fulani zinakwambia siendi sehemu, hichi kitu fulani hiki sikitaki tu.
Yeah.
Kuna alert kama hizo zinakuja. So kama ni kitu ambacho sio right na upo kwenye relationship nzuri na Mungu wako, moja kwa moja kuna namna ambavyo hauta feel sawa na hicho kitu. Yeah.
Okay. Mimi naomba nikutoe huko alafu nikurudishe sehemu moja hivi. Rapcha, kwa watu ambao tunawakujua kwa ukaribu hivi, ni mtu ambaye mpole sana. Lakini when it comes kwenye swala la diss track unawabamiza sana. Natamani kujua vile ambavyo mnabamizana kwenye mistari in real life, you guys, you don't talk, au ni kutafuta tu fame au kutengeneza mazingira ya rap iendelee kuwa pale?
Sidhani kama kuna mtu ambaye binafsi sizungumzi naye.
Okay.
Labda ni sidhani kama kuna mtu ambaye ni kwamba ninaishi naye personal kiasi cha kutozungumza, kwa sababu kwanza sijai kutoa mazingira ya kuwa karibu na mtu kiasi tukawa yani ninaishi naye personal. So mazingira ambayo yapo ambayo yanaweza kafanya mimi ni ku address labda kwenye track yangu, na sio katika namna ya kudiss, ni katika namna ya kuexpress vile ambavyo mimi nimefeel. Kuna namna tu ambayo kama mtu mwingine ambaye tunafahamiana na kuheshimu, ukinifanyia kitu ambacho sio sawa, siwezi kukaa kimya, nitakwambia kwamba kuna kitu fulani sio sawa. Sasa hapo reaction ya wewe kumind au nini, it's up to you.
Okay.
Mimi nakuwa nime address kile ambacho nimefeel nahitaji kukuambia, whether ni mtu wangu wa karibu au ni mtu tu ambaye tunafahamiana. Kuna kitu umefanya ambacho nikaona hichi kitu kwangu hakijakaa sawa, nitakwambia. Yeah, ndio kitu ambacho kinatokea.
Nice.
So hivyo.
Kabla tujaanza kusikiliza wimbo mmoja baada ya mwingine, hapo kwenye diss hapo mimi pamenikumbusha kitu.
Yeah.
Though nilikuwa sitaki kukaa hapo.
Yeah, na ni vizuri tusipoongelee.
Na vizuri pia tusipoongelee. Lakini naomba kitu kimoja cha mwisho ambacho naamini kabisa kwa watu ambao wanasikiliza radio huenda wanaamini ningeuliza.
Yeah. Yeah.
Nimekumbushwa, nilikuwa nimeshaondoka.
Yeah.
Vipi kuhusiana na uhusiano wako wewe na Lunya na wewe na Dizasta Vina? Kwa sababu ndo inaonekana ni utatu ambao kwa sasa hivi kwenye kizazi kipya cha hip hop ni watu aggressive dhidi ya wengine waliobaki. Vipi mahusiano yenu?
Mi niko sawa na majina yote ulionitajia hapo, na nafikiri sina issue yani. Kama ndo maana nikwambia kama kuna kitu ambacho nimewahi kufeel mtu umefanya ambacho nikaona sio sawa, nakwambia moja kwa moja. Nakwambia moja kwa moja, yani direct na nini. Sasa mziki pia ni sehemu ambayo mi naitumia kuexpress feelings zangu nyingi. Vitu vingi sana na viaddress kupitia nyimbo zangu. So ndo maana inakuwa ni namna pia mimi kueleza watu kama hivyo ambao kuna namna imetokea wakafanya vitu ambavyo nikaona haviko sawa, kuna namna nahitaji kushare ili na wenyewe wasikie wajue kwamba kitu fulani nilichofanya maybe hakikuwa sawa. Yeah, lakini sina issue nao personal.
Nice.
Yeah.
Nice. Kuna kazi katika album ya Rapcha inaitwa 40 Missed Calls.
Yeah.
Hii nimeisikiliza sana. Na Kwa uelewa wangu, kwa sababu unajua mziki bwana, kila mtu anaenda, ndo sanaa ilivyo.
Yeah.
Kila mtu atasafiri kwa jinsi ambavyo anavyoweza.
Yeah. Yeah.
Kwa uelewa wangu ni kama vile umemwimbia yule brother ambaye ilitokea ile ajali, alimshambulia mkewe na yeye akajiua. Kama mimi niko sahihi?
Yeah. Yeah, uko sahihi. Uko sahihi.
Hebu tukae hapo tuzungumze sasa na Rapcha mwenyewe kwa sababu ndo fanani.
Yeah.
Muktadha ya kuweka hii ni nini? Yaani ndani kule kabisa, maana ya maana yako.
Mimi nilichojaribu kufanya kwenye hiyo ni kutoa mtazamo wa jamaa ambaye alifanya hilo tukio na nini ambacho alikuwa yeye ana feel nje ya story ambazo tulikuwa tunazisikia. Yaani kwamba story umesimuliwa kwamba jamaa amefanya hivi na hivi na hivi, lakini hatukujua conversation ya wale mpaka ile tukio likatokea na nini kiliendelea kichwani kwa jamaa baada ya yeye kumshoot nani mke wake.
Ndio. Ndio.
So hicho ndo kitu ambacho mimi nimejaribu kukupa kwenye 40 Missed Calls.
Kwenye kupreview album kama hivi huwa nakata tu ngoma kwenye verse ya kwanza, lakini naipiga kwenye channel ambayo na hakika Rapcha anapata pesa. Ndio maana nikaona potelea mbali tu, acha dude liende mpaka mwisho.
I mean,
Sasa unajua ndani pazito sana Rapcha, pazito, na uzito wake kwako nilivyouona ni wewe kuto kujiweka kwenye eneo ambalo ungeonekana una upande.
yeah.
Ndio maana nimekusifia sana kwenye huu wimbo. Kuna namna ungecheza tutengeze, umeona sasa, umeona
Shukran sana.
Anatetea.
Anatetea.
anatetea, lakini upo katika eneo ambalo
Yeah.
huonekani kama una upande.
Yeah.
Haikukulia ugumu wakati unaanza kuchora, hukufikiria kama mimi?
Kwa sababu nilihitaji toka mwanzoni nimelisikia hilo tukio, nilikuwa ninaona kabisa kuna namna kila upande una kitu yani ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo nikaona kuna kila haja ya kuwasilisha hicho nilichokiwasilisha katika namna ambayo itakuwa inagusa kila upande. Yani kama ni couple imekaa sebleni inasikiliza wimbo, kuna namna kila mtu anahisi kuguswa na kile ambacho kwamba unacho ambacho hautaki mwenzako akufanyie na wewe usifanye. So ndo kitu ambacho nimejaribu kukiweka, na kwa sababu nilidhamiria hivyo toka mwanzo, haikuwa ngumu kuweza kukamilisha hiyo track.
Tumekuwa na nyakati tofauti tofauti na vijana tofauti tofauti kuhusiana na mahusiano.
Yeah.
Hata katika interview ukimwacha Rapcha, watu wengi wamekuwa wakioneshwa kwa hali sijajua, kwa sababu mimi nipo kwenye ndoa, kwa hiyo sipo tena katika yale mahusiano yale ya kwamba oh sijui vipi, lakini sijui nimewaachaje wanangu.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Sisi hapa.
We nyinyi hapo. Wengi na Didi akiwemo kwenye hilo kundi.
Nipo.
Wengi wamekuwa wakilalama mno kuhusiana na mahusiano ya girlfriend na boyfriend sasa hivi.
Yeah.
Nini kinaendelea mtaani bwana? Ndio mnaumizwa hivyo? Au ni nini? Picha ni nini yupo?
Nafikiri maumivu yapo toka mwanzo, lakini sasa hivi pia kuna namna tuko connected, kwa hiyo ni rahisi pia hata hivyo kujua yani muda huu huyu anapitia nini, muda huu huyu anapitia nini, muda huyu anapitia nini. Ni rahisi kuliko labda zamani, kwa sababu mtu anaweza akashare tu labda ni quote ukajua huyu kuna namna
Kapigwa.
tayari.
Naelewa.
Kwa hiyo kuna namna hivyo, lakini pia uaminifu umekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kupata this time. Nafikiri kwenye hiki kizazi imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kutoaminiana pia inakuwa inapelekea ni changamoto ziwepo.
Sasa inakuwaje watu waaminiani? Mimi unajua mimi nachanganyikiwa ujue.
Unajua mimi nadhani pia kwenye hichi anachokiongea, ukifuatilia sana uongo kuna namna hivyo vitu vipo. Ukifuatilia sana uongo kivipi? Kwa sababu kuna sehemu na Mkota anasema kama hataki kumwambia ukweli kwa sababu anahisi kama utamuumiza.
Yeah, nikisema kile ambacho wewe unahitaji kusikia unaweza dai ubaya, kila ambavyo mimi nitajibu lazima ucry.
So you get it? Umeona sasa?
Yeah.
Yaani kuna namna sijui tuwekeje hii.
Lakini ni pazito.
Ni pazito sana.
Ila mnaishi fresh tu, hamna noma. Ni kwamba hivyo hivyo nyinyi si mnaishi na hiyo hali.
Alafu mimi sijui kwa baadhi, lakini kwa wanawake wengi sana ambao wako matured sasa hivi, nadhani huwa wanaichukua alafu yani like hawaingii miguu miwili, wanakaa 50-50. Na hiyo ndo sababu, na hiyo ndo no, sio.
Ndio hiyo wanaume wote mbwa.
Na hiyo pia ndo sababu ya kuto kupata uaminifu, kwa sababu wanawake wengi wanaoingia kwenye mahusiano nowadays wanaingia wale waliokuwa matured enough huwa wanaingiaga 50-50. Yani yuko like You love me today, okay, I love you. You don't love me tomorrow, it's okay. Yani hajiweki mwenyewe na guarantee kwamba hapa nita last long. Kwa hiyo chochote kidogo utakachokifanya as a mistake, ye ni go to go.
Ni hatari.
Sio, unanielewa? Na ndio maana yani hicho kitu unachokiongelea kinakuwa
Nakuelewa.
Yeah.
kweli na changamoto. Kwa sababu anakuwa tayari sijui ndio hiyo 50-50 hiyo kwamba yani unaweza na mimi naweza.
Sasa kama
I don't know. I don't know, man. Wewe umeoa muda mrefu, hongera. Ila jana nilikuwa napiga story tu na mdogo wangu mmoja, akawa ananiambia amemaliza nimemaliza degree ya ualimu. Ameniambia ni kwa upande wangu yani mtu yani naona wanaoishi kwenye ndoa wananyanyasika, yani sifikiri kabisa kuolewa. Yani she's very young, ndo kwanza miaka 25 sijui. Anasema anahisi wanaoishi kwenye ndoa wananyanyasika sana.
yeah, yani yeye ukizingua anacheza.
Yeah. Na yeye ana mtoto hapo.
Yeah, sisi nani? Ama single lady, ama single lady.
Yeah.
Ni mtiti.
Sasa Rapcha, kwa hichi ambacho tunakizungumza, nyie watu kama wasanaa ndio ambao mara nyingi mnaweza mkatupotosha na mnaweza mkatuweka sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Mnafanyaje kwenye hili? Kwa sababu mimi naamini tunawasikiliza sana hapa.
Weka shida chini, glasi juu, tujipongeze, sijali wambea wanafiki, pata mdundo.
Mimi naongea na Rapcha. Mimi naongea na Rapcha. Okay, kuna other way around, kuna wana ambao wanaongea hivyo. Lakini mimi naaminigi sana hip hop mara nyingi inapeleka ujumbe.
Yeah.
Kwa hiyo wanangu mie mnawatupia zigo lenu.
Ndio maana naongea na Rapcha. Ndo na huku.
Kwa mwende mkacheze matatizo yenu mwenyewe mnatupia huku.
Kama hutaki kuamini, angalia Nipeni Maua Yangu. Umeona the way Roma alivyofanya? Umeona watu wanavyosikiliza? Umeona watu wanavyofuatilia
Yeah.
Eti Rapcha, tunaweza tukagawa hizi haya maeneo, wengine wakabaki kwenye burudani, wengine wakabaki kwenye
Yeah.
kwenye ujumbe?
ku
Kila mtu afanye ambacho yeye yani kikubwa ni wasanii waachwe huru wafanye vile wanataka kufanya.
Okay.
Yeah, wafanye vile wanavyotaka kufanya. Yeah, hicho ndo ninachoweza kukisema kwa sababu kila mtu ana kuna watu kabisa ambao huwezi tu leo hata wewe ukiona anaongelea, yani kama hauko into politics itakuwa kwako sio kitu kirahisi kuweza kuongelea kuhusu politics. Alafu na kweli ukagusa vile vitu ambavyo kweli watu wanakuwa wanalalamika. Yeah, so ni karama kama niseme, kila mtu, wote ni artist, lakini kila mtu ana vitu vyake ambavyo yeye yupo kwa ajili ya kuvizungumzia, yeye yupo kwa ajili ya kuvigusa, na kwa sababu maisha yana vitu vingi na watu pia wana karama za kugusa vitu vingi ili kila kitu kiguswe. Hatuwezi wote tukaimba kuhusu vitu fulani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hivi 99 ni mwaka ambao umezaliwa au kweli kuna block inaitwa Wanangu 99?
Yeah. Wanangu 99 inatokana na watu ambao wako real 99%, kwa sababu hamna ambaye yuko perfect, hamna aliyekamilika, kwa hiyo ni 99 and tuna try.
Umeona mambo hayo?
Na pia watu ambao wananisupport always 99%. Yeah.
Sawa. Basi mimi nilifikiri kule Shinyanga iko block ambayo lakini unaweza ukaianzisha, yani kwamba ni maskani mtaani kwako pale unapaita.
99. Yeah. Ndo mpaka sasa hivi limeshakuwa tagi kubwa, at least kila mkoa utakaodondoka kuna wana ambao ni wanangu 99. Yeah.
Nice.
Yeah.
Nice. Katika hii album ni ngoma gani ambayo binafsi ukiangalia unasema hii ilikuwa feeling? Mimi binafsi hii sawa, nyinyi mtapenda mtakavyopenda.
Yeah.
Unajua pia kuna chaguo la mtu.
Yeah. Yeah, yeah,
Yeah.
Huwezi kutupangia mashabiki, utaandika na hisia zako, si tutaenda kwetu.
yeah. Yeah. Mtaenda mnavyotaka.
Wewe vipi kwako?
Kila track zimeandikwa katika vipindi tofauti, nikiwa na experience vitu tofauti, ndio maana hata zote ziko tofauti. Yeah, lakini kuna zote kwa kama mimi hapa favorite yangu ni inategemea niko na mood gani siku hiyo.
Okay.
Ninavyoamka ndo okay, leo kuna niko 99 na feel nisikilize hiyo leo lakini Narudi Home ni special. Narudi Home ni special sana kwa sababu ilikuwa ni moment ambayo sijaenda home muda mrefu. Nimeenda home, nime experience kuna namna ambavyo nikahisi kuna vitu nimeadapt ambavyo sikuwa hivyo mwanzoni. Nikahisi
Yaani ulipofika pale huko zako mtaani.
nikarudi kuna yale mazingira nikasema kuna vitu yani haviko kama ambavyo vilikuwa, afu nikahisi sana nimemiss vitu vilivyokuwa nyuma zaidi, yani kwamba vitu vilivyokuwa, afu na inaumiza kuona kwamba haviwezi vikajirudia, yani kwa sababu muda ukishapita umepita. Watu niliokuwa na spend now time labda miaka 10 iliyopita sio ambao, yani wengi sasa hivi kuna vitu tayari vimesha tuweka mbali, wanafanya vitu vyao vingine, wengine wana familia. Kwa hiyo hivyo vitu nikavimiss sana, ndo ikanipa Hamasa ya kuandika hiyo track.
Narudi home.
Narudi home.
Yeah, so ni special sana kwa sababu najua nifanya pia conversation na watu tofauti nakutana nao wengi sana wanavyokuja sehemu kama hii town kwenye hustle inakuwa wanachukua muda mrefu kinoma kurudi home, especially ambao wanatoka mbali.
Yeah.
Unaweza ukasema yani sasa hivi ni mwezi wa saba, ukasema naenda mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ukafika, kuna vitu vikaingia hapo katikati, ukasema nitaenda likizo ile ya Pasaka pale. Na yenyewe itafika hivyo hivyo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, watu wengi kinoma hawajawahi kurudi tangu waondoke, na wengine yani wanarudi kwa machale, alafu inafika time hata kupiga tu simu inakuwa bado na zenyewe zinakuwa chache.
Yeah, kweli.
Ndio.
Yeah, so hicho kikawa kimenipa hamasa sana kuandika hii, na nilivyoandika nilikuwa kuna namna na feel kabisa hii track ni special.
Hii hapa, isikilize.